Your Excellency, we like you and we love you because of the work you do, the great work you do for all Kenyans. And we want to tell the people who are saying Mount Kenya, we are not supporting you, that they should go to their regions and concentrate on looking for votes from their region. Waachane na watu wa Mount Kenya. Mount Kenya tuko gangari. Na sisi, Your Excellency, even by the look of things, hawa wako form 1, the next 4 years, wale wako form 1, form 2, form 3, form 4. Si mtapiga kura? Na si mnajua president atakuwa ni nani? Hapo kuna kubishana. Hata wale wanajipanga, wakipanga, mtu akipanga na mwingine, atakuwa ni hustler ya? Si ndio? So Your Excellency, endelea kufanya kazi. We are happy that now the politics have settled. We are behind you and will support you as a region. Hata tukikutana usiku tutakutana kupanga vile sisi wenyewe tutakusupport, sio maneno mengine. Na wale wanataka kutuweka maneno wajipange kwao, waachane na sisi.
Barabara imetengenezeka. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja hapa nikaanzisha barabara ya kutoka Naromoru kule juu ikakuja mpaka Ngobit kupitia Nomuria. Hiyo barabara pia tumetengeneza, tumekamilisha. Ni kweli ama si kweli? Wakati tumeshika usukani 2013, watu wenye stima katika kaunti hii walikuwa watu 20,000. Leo tumefikisha watu 90,000 wako na stima katika kaunti ya Laikipia. Neguo kana teguo. Wakati tumekuja hapa tumesema ili watoto wa Nyahururu, vijana wa Laikipia waweze kupata masomo na elimu na ujuzi wa ufundi na teknolojia, tumejenga technical training colleges 3 hapa Laikipia County. Mimi nawauliza vijana, nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila kijana amejiami na mafunzo ya ufundi na teknolojia ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Vijana wa Nyahururu, mimi nawauliza, kwa sababu tumejenga Technical Training College, tunawauliza jameni, yule ambaye anaweza kwenda kwa hiyo college, tayari tumetoa basari ili kijana wote wa hapa Laikipia na vijana wa Kenya wajiami na mafunzo ya ufundi na teknolojia. Tunaelewana Nyahururu? Tunaelewana watu wa Laikipia? Mimi nataka niseme hivi, hiyo kazi yote sisi tumefanya, lakini kazi muhimu ambayo imebaki ni lazima tupange vile itafanyika kwa serikali ya mwaka ujao. Na mimi nimefika hapa Nyahururu ili tukubaliane vile tutaunda serikali ya mwaka ujao. Nyahururu mko tayari? Nyahururu mko tayari? Mnajua sisi wote tulikuwa kwa chama ya Jubilee. Lakini Bwana Kitendawili wakati alifika kwa chama ya Jubilee, alikuja akasambaratisha chama yetu. Chama ya Jubilee sasa haina mbele wala nyuma. Na kwa sababu walikuwa wanavunja chama ya Jubilee ati ndio tukose mpango, sisi tunawaambia sisi ndio tuliunda Jubilee, sisi ndio tulitengeneza hiyo gari, na tayari tumeunda tena gari ingine ya mwaka ujao inayoitwa UDA. Tuko pamoja? Tunaelewana Nyahururu? Mimi nataka munisikize kwa makini. Hawa majamaa walitupangia eti wavunje chama ya Jubilee, tukose mpango, turudi ati kwa chama ya kabila na utengano na chuki. Sisi tunawaambia haturudi nyuma, tunasonga mbele. Watu wa Nyahururu, mimi nataka niwaulize, mnataka turudi nyuma kwa vyama ya kikabila na mambo ya migawanyiko? Mnasema twende mbele katika chama ya kuunganisha Wakenya wote?
Katika chama yenye uwezo wa sera, katika chama yenye uwezo wa kutengeneza serikali, na tunakubaliana hiyo chama ni UDA. Hebu nione wala wanasema ni UDA, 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 UDA. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Wale walivunja chama ya Jubilee watajua hawajui. Watajua? Watajua hawajui. Jambo la pili, mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Wale tunashindana na wao wanasema ati priority ni kubadilisha katiba, alafu watengeneze vyeo, alafu wajiongezee mamlaka. Sisi tunawaambia priority ya Hustler Nation ni kubadilisha uchumi, ili mwenye hana kazi apate kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumpatie pesa ya serikali, biashara yake iinuke kwanza. Yule mkulima anahangaika, tumtafutie mbegu na mbolea, na tuhakikishe ya kwamba ako na soko ya kuuza maziwa yake, ya kuuza mazao yake sokoni, ndio kila mtu awe na pesa mfukoni. Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ama mnakubaliana na sisi tunaosema tubadilishe uchumi? Nyahururu, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Sawa sawa. Munisikize jameni kwa makini. Sawa sawa. Tunasema hivi, Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Haiwezi kuwa miaka nenda miaka rudi tunaongea mambo ya viongozi, mambo ya vyeo, mambo ya mamlaka. Safari hii tumesema siasa itapinduka na itaanza na mwananchi mdogo. Na ndio tunasema siasa ya 2022 ni siasa ya bottom up, siasa ya uchumi na siasa ya bottom up. Tuanze kwanza na vijana hawa wengi hawana ajira, tuanze na hawa wapate ajira kwanza. Ama mnasemaje Nyahururu? Ama mnataka twende tuongezee ati rais mamlaka kwanza? Ama mnasema twende tutengeneze ya prime minister kwanza? Tutaanza na mama mboga ama tutaanza na prime minister? Si tuanze na mama mboga na wale hawana kazi. Na ndio nimefika hapa leo ili tukubaliane vile tutatengeneza serikali ya mwaka ujao. Nyahururu muko tayari? Laikipia muko tayari? Mnasema serikali ya mwaka ujao ni ya Hustler Nation? Hebu nione wala wanasema ni ya Hustler Nation, ya Hustler Nation, ya Hustler Nation. Sasa haya, nimeona hii dinga yako iko mbele sana boss. Iko noma sana. Hii dinga yako iko forward. Asante sana. Asante sana. Tutajipanga na wewe hapo nyuma. Sawa? Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Kuna majamaa tuko pamoja. Kuna majamaa wanasema ati saa hizi ndio wamegundua ya kwamba kuna mlima. Hawajawahi kujua kwamba kuna mlima. Mimi nawakaribisha hawa watu ambao wanatafuta network ya mlima. Wale wanatafutia Google Map wajue mlima iko wapi. Wakaribisha. Na tunataka tuwaambie, while you were away, tulijenga barabara hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tuliunganisha stima hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tulijenga TTI hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, Tulijenga kanisa hapa Mlimani. Karibuni. Mlimani ndio kwetu na tunawakaribisha wageni. Ama mnasemaje watu wa Mlima? Ama mnasemaje watu wa Nyahururu? Tutawakaribisha wageni, sio? Hebu nione wala anasema tunakaribisha wageni. Lakini wakikuja wageni wajue kuna wenyeji. Ama ni aje? Tuko pamoja? Mwisho. Mwisho. Mimi nauliza nyinyi watu wa Laikipia na Nyahururu, si mnajua mashindano mwaka ujao ni kati ya Hustler Nation na Kitendawili? Nyahururu ni Hustler Nation ama ni Kitendawili? Ni Hustler Nation. Hebu nione wala anasema ni Hustler Nation, Hustler Nation, Hustler Nation. Asalala. Basi niko hapa na viongozi wa kona hii. Sawa sawa. Tuko hapa na viongozi wengi. Mimi nataka nianze na Mheshimiwa Mariro. Panda hapo boss.
Nyahururu hamjambo? Harambee! Harambee! UDA! Sasa mimi nataka kuambia mdosi hapa ya kwamba Nyahururu 100% iko nyuma ya William Samoei Ruto, si ndio? Na mimi namwambia mdosi ya kwamba hii Nyahururu tutashikilia, maneno ya kitendawili hatutakubali Nyahururu. Na ya mwisho nataka kuambia gavana wetu, gavana wetu ameleta mtu ya kitendawili hapa, Nderitu Muriithi, tunakwambia hatutanunua kitendawili. Na mimi nataka kuambia Nderitu Muriithi ya kwamba wewe Nderitu Muriithi, tunakupangia hata wewe William Ruto hapa, si ndio? Ruto, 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 Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni, asanteni.
Watu wa UDA, UDA. Siku ya leo tumekuja sisi tuko na Hustler Ruto, tuko na Ruto. Watu wa Nyahururu wako na Ruto, Ruto, Ruto. Asanteni sana.
Aya, niko hapa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Nyahururu eh! Nyahururu ah! Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Nyahururu ni Ruto ama ni mganga? Ni Ruto ama ni mganga? Nilisikia gavana wenyu akisema ati nyinyi mumemkubalia alete mganga na mtu ya kitendawili hapa. Mulipee ruhusa? Munataka huyo ama huyu? Ni mganga ama ni huyu? No. Ona mama ruma, ona mama cambia, tukue na njamba ĩno tũmĩnyitĩrĩre nginya aingĩre State House ĩikareire hurumba ĩno. Mwathani amũrathime.
Aya, niko hapa na Rigathi Gachagua.
Andũ a Nyahururu mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Njamba nĩ ĩno ĩno ĩtagwo Ruto. Gavana wanyu arauga atĩ mũrĩ a Raila, nĩ ũhoro wa ma? Tũmwĩre mathiĩ magĩkaga atĩa? Mathiĩ magĩkaga atĩa? Wacha tukubaliane, watu ya Nyahururu, tulia kidogo, tulia kidogo, niseme jambo moja. Kuna wale matajiri wanakutana Nairobi, ati wanasema watapeana kura zetu kwa kitendawili. Tungetaka kumwambia hiyo matajiri wakae na utajiri yao, mashamba ni yao, duka ni zao, pesa ni yao, lakini sisi hapana mali yao.
Sisi hapana mali yao. Na wale wanasema Ruto hataki kupanda mlima, Ruto ndiyo mwenye mlima. Hao matajiri wakimalizana na Raila waleta ripoti kwa Ruto, ndiyo mwenye mlima. Wangapi wanasema Ruto ndiyo mwenye mlima? Mtu yeyote, asanti, mtu yeyote anataka kuja mlima akuje kwa William Ruto. Asanteni sana.
Aya, niko hapa na mama anaitwa Alice Wahome, mbunge wa kutoka Kandara.
UDA! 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 Ndenda muge wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Watu wa Nyahururu, Nyandarua, Laikipia, hamjambo. Tumekubaliana rais wa tano ni William Ruto. Ni William Ruto. Mumekataa tu. Si mumesikia kuna watu wanatengenezea serikali kwa hoteli? Mungependa tutengenezee serikali kwa kiwanja, tukianza chini tuende juu, ama kwa hoteli? Kwa hoteli ama hapa? Hapa. Si tumeingia mashinani, tuendelee kutembea na tutembee na William Ruto na tu.